Ushahidi wote utamtumia. Leo nimekuita unisaidie kwa jinsi gani ya kufanya ili kuondokana na matatizo.
Sasa kupokea mimi milioni 10 ili tu niweze kuipindisha sheria kwa ajili ya kumwangamiza mtu mwingine au kukutoe katika janga kama utahusika, nitakuwa sikutendea haki sheria. Jua tu kwamba sisi tumekula yamini, mimi mnaita kiapo. Na wenzetu polisi wanakula kiapo, wanajeshi, viongozi wakubwa, na hata viongozi wa dini, na sisi tukiwa ndani. Sasa sipashi kuipindisha sheria kwa ajili ya kumnyima mtu mwingine haki. Haki inatakiwa imsaidie mtu yote, akiwa kiwete imsaidie, akiwa bubu sijui hawezi kuongea imsaidie, akiwa maskini lakini bado sheria ifuate mkondo wake aweze kupata haki yake. Sasa tunasema wazi kila siku kwamba hiyo itakuwa ni rushwa. Rushwa ni adui ya haki kaka. Kwa siwezi kwenda sehemu kama hiyo. Mimi naomba tu uache kitu kiende vizuri. Kama unaweza ukajikuta husiki na yale akakusaidia katika mambo yako mengine. Hewa mdogo. Lakini usitumkie kuwa na tuhuma kwamba uende ukahusika wewe mpaka ujue katika mambo hayo, kumbe hapana. Kwa sababu sheria ni sheria. Ina vitu vingi ambavyo vinaweza kukalenga kwa sababu mtu kachoka, kwa amechoka, kumbe sheria imesema hivyo. Kwa hiyo kwa hilo kijana, mimi nikuombe tuache tuone sheria itachukua mkondo gani.
Una matatizo gani?
Dina, you are my real daughter. Kweli najua sasa baba. Kusema kwa haki mwanangu, sipo vizuri kabisa. Sipo vizuri. Labda ifikie sasa niamue sasa kupumzika nyumbani na kutohangaika na kazi. Kwa sababu katika kipindi changu chote cha maisha, tangu nikiwa kijana mpaka na mama yenu mpaka mnazaliwa nyinyi, sijawahi kupractice kipindi kigumu kama hiki. Ni katika wakati mgumu sana.
Yaani baba, mimi nilikuwa na ushauri, kwa nataka nikushauri. Kwa nini usistaafu tu sasa hivi? Kwa sababu kweli umefanyia serikali kazi kwa muda mrefu sana. Mimi nahisi tu ungestaafu kutokana na kazi jinsi zilivyo, kazi zako, alafu na umri tayari ushaenda. Sasa hizi utakuwa ukae tu nyumbani upumzike, urelax. Mimi nahisi kazi zitakuja kukupatia matatizo. Ushauri wangu tu baba, mimi nilikuwa na ushauri ungestaafu sasa hivi.
Ushauri wako ni mzuri mwanangu, na kama ni binti yangu napaswa kuzingatia, ila unahitaji matayarisho fulani, unahitaji kipindi kidogo cha kujiweka vizuri. Unajua nahitaji bado nipate heshima yangu na niendelee kuwa na tuzo za uadilifu katika kazi yangu. Sasa kurupuka kutaka kustaafu, unaweza kujikuta unajiharibia kazi yako, lakini nimezingatia na nakuahidi tu ni mchakato wa kupita tu, baada ya muda nitakuwa nyumbani nitapumzika. Eh mwanangu, yeah, kwa hilo nimesikia kabisa.
Baba, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Haya, mimi nikuache niendelee na kazi zangu huku ndani.
Leo upike nini?
Hapana, leo yuko mama anapika.
Sawa binti yangu, lakini ningependezewa hata chakula kiwa tayari. Portion yangu nileteeni hapa kidogo, nitakula hapa.
Basi sawa, haina shida.
Wewe utadondoka, kaa hapa uvae.
Mtu na mwanao. Mbona umependeza hivyo saizi?
Bakari, tunatoka kidogo.
Wapi tena?
Nenda hapo duka la madawa. Karibu.
Vipi mtoto ameanza kuumwa saa ngapi?
Tangu asubuhi.
Pole mama.
Unaona baba tena?
Sasa ameniletea ugonjwa wake. Chama, pipi.
Kale bibi.
Wana pipi? Wana pipi? Shika. Chama, chukua, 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 chukua. Jamani. Kwema.
Kwema, pole na kazi.
Pole. Kichwa kinauma? Pole mwanangu jamani. Akula pipi. Tumfungulie pipi mwanangu. Imeanza saa ngapi?
Tangu asubuhi, yani ule ulivyoondoka tu.
Tangu asubuhi. Pole.
Vipi pole, mbona unashusha pumzi wewe?
Kazi ngumu. Unajua ugumu wa hizi kazi zetu.
Pole, ndo majukumu mume wangu.
Yaani kazi kweli kweli. Vipi kwema lakini?
Bakari, una tabia mbaya. Wewe ukitoka kazini ukija hapa zawadi kwa mwanao tu. Mama mtu.
Hamna bwana, wewe ushakuwa mtu mzima, nikununulia kabla hujamzaa Karen.
Ha, kwa mtu mzima alete zawadi.
Ulikula sana.
Kwa sasa hivi sipasi kula.
Saizi upasi.
Hiyo kali. Haya.
Takununulia naweza kwako.
Hey, mpaka tuombe.
Hamna. Aise, asante sana mke wangu. Vipi chakula?
Subiri nitakuandalia hapa.
Naona pale pako patupu.
Ah, subiri.
Hebu tufanyie mpango.
Sasa hivi tu.
Haya. Eti mama. Jugu jugu. Hebu nikufungulie yule sasa. Hiyo unataka kula? Tamu.
Karibu sana.
Asante. Mzee nimemkuta.
Mzee umemkuta. Ila una miadi naye?
Sina miadi naye. Ila nahitaji kuonana naye.
Itakuwa ngumu kidogo kwa sababu yeye huwa hapendi mimi nimuunganishe na watu ambao hana miadi nao.
Nina shida naye muhimu sana. Nenda kanitie.
Basi sheshe.
Karibu kijana.
Asante sana.
Unapojuaje hapa?
Wewe ni mtu mkubwa sana. Na matatizo ambayo ninayo imebidi nifike kwako.
Pamoja na umofu kijana, lakini sitazamii mtu kama kuja nyumbani kwangu, hapana. Nyumbani kwangu niseme familia yangu, labda na ndugu zangu tu. Sasa kuja mpaka hapa kunifuata mpaka nyumbani kwa masuala yako wenyewe kwa nini kaka?
Tatizo nilionalo ni kubwa sana. Na ni lazima mimi kufika hapa. Maji yako shingoni. Nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie kwa hili.
Haya, niambie tatizo gani unataka nisaidie?
Kama tulivyoongea jana. Unisaidie. Yote haya matatizo yangu. Na ikiwezekana hata kuongeza mara mbili ya kile kiasi kilichopatana. Mimi nitaongeza.
Bwana mdogo, uliongea naye jana ndio huyu ambaye sasa umesimama mbele yake na unaongea naye.
Kwa hiyo nitamke kitu kimoja tu. Majibu yangu au maamuzi yangu ya jana hawezi kubadilika kwa sababu ni siku ya leo, hapana. Maamuzi yangu au majibu yangu ya jana ni yale yale, kwamba sina msaada wote kwako wewe.
Mimi bado nahitaji msaada kutoka kwako.
Msaada wangu kwako wewe ni mmoja tu, ni kuhakikisha sheria inafuata mkondo wake. Kwa hukumu nitakayotoa pale mahakamani ndio hukumu itakuwa ya haki kwako wewe na wale wengine ambao uko katika matatizo nao. Sheria ikisema upande wako utashinda. Sheria ikisema kwa wale watashinda wao. Kwa hiyo hamna haja ya kutafuta msaada huku nje hapo kaka. Hamna haja ya kitu kama hicho. Na kama sheria itakuwa upande wengine basi utakuwa umeharibikiwa. Lakini kinyume cha hapo kijana, siwezi kufanya msaada wote mwingine. Najua tu kwamba mimi naona umri wangu hapa, nakaribia kustaafu. Na mwaka mmoja tu nistaafu. Sasa sitaki kuharibu jina langu, sitaki kuharibu sifa zangu, sitaki kuharibu uadilifu wangu, nikose kulipwa pesa yangu nzuri na niendelee kupata pension. Kwa hiyo hicho nilikuwa ndio hivyo kijana, haiwezekani kubadilisha mimi.
Baba, kuna tatizo?
Anything. Hapana, niko nataka kuambia tu kijana.
Mbona kama maongezi yenu na majibishano ambayo sio mazuri?
Ni kweli kijana mwanangu, lakini labda umeona haya kwa sababu tu imetoka kwa mara kwanza leo mazungumzo nafanya hapa nyumbani. Lakini kwa mimi nimezoea kwa sababu kuna muda naongea nikiwa kazini kwangu, nikiwa ofisini kwangu, nikiwa baa na kunywa kidogo, lakini bahati mbaya leo bwana amekuja hapa. Kwa hiyo chukulia tu kama ni mambo ya kawaida. Kijana, nadhani umenielewa.
Ina maana umeshindwa kunisaidia.
Kwa kweli siwezi.
Sasa siku ya leo kabla haijaisha, naomba umepata maamuzi. Tofauti na hapo, uamuzi nitakaochukua usije tukalaumiana.
Kwa kweli tunatishana kijana?
Sikutishi ila nakwambia.
Ah, no, tunatishana. Eh? Labda niseme kitu kimoja tu. Utakaa usisikie sauti yangu na utakusikia ni wakati ukiwa kila pale mahakamani kesho. Lakini sitosubiri kuinua simu yangu kupiga simu, hapana. Mimi ni mwadilifu na sitaki kubadilisha hiyo ninachokwambia. Lakini mimi nasimamia kwenye ukweli. Na haki, sipinga ukweli wangu. Na naimwamini Mwenyezi Mungu. Basi mtu kutisha kwa sababu yeye ndio amesema hapana. Tuna vitabu vya sheria na kuna sheria mengi sana. Eh? Unataka kutoka? Okay. Kwa kijana unafanya nini hapa? Eh? Nimekuja unaingia mpaka ndani ya nyumba yangu. Na huyu mlinzi alikuwa yuko nje. Eh? Lakini one thing, mimi nishakwambia siwezi kusaidia. Na sikumbuka kama leo nilikuwa na haja ya kukutana naye au unakujaje kwa watu unakumbuka namna hii kijana? Kwa nini?
Unataka kujua nimefuata nini?
Ndio, nini kilicholeta huko ndani? Kitu gani?
Utajua muda sio mrefu. Utajua muda sio mrefu.
Sema unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini na huyo mtu anakuuliza? Stefan! Stefan!
Badina.
Eh?
Vipi?
Kuna kitu.
Eh?
Una nini?
Hmm?
Una nini? Watu wasio wanatamka Stefan, Stefan.
Mtoto tu.
Ah.
Ndoto. Majina mengi.
Mimi nakataa ndoto namna hiyo, na kama ni ndoto, sasa ndoto gani za kutia na pressure hizo?
Sasa hiyo tuzungushe mke wangu. Si hata nilichokuwa naota.
Au yule Stefan ni yule ulikuwa unaongea naye pale asubuhi getini, ukibishana bishana naye? Sio ndo huyo?
Ndio.
Baba anatakiwa makini. Mimi ninavyoona Stefan atakuwa sio mtu mzuri kwako.
Nikisema Dina, si mtu mzuri tena karibu naye sasa.
Basi inabidi uwe naye makini.
Nitajizana naye mke. Ah.
Nimefurahi sana kuitikia wito wangu. Na nina imani tutakuwa mnaishi kwenye nyumba nzuri sana, kubwa tu. Lakini niko peke yangu. Lakini uwepo wako wewe na Sasa nitaishi kwa amani zaidi. Sasa tukiwa wawili. Sijui unasemaje kwa hilo.
Ya, hata mimi nimefurahi, ila naomba unipe muda kidogo. Nilifikirie jambo lako, nilifanyie kazi. Baada ya hapo nahisi utapata jibu zuri sana. Kwa hiyo naomba nikupe moyo kwamba usijali. Sawa?
Kwa hiyo nipe moyo kwamba tutakuwa pamoja.
Yeah.
Baby, mimi natoka.
Unatoka. Unaenda wapi?
Kwenye utafutaji mke wangu. Unajua shughuli zetu hizi bila kutoka mambo hayaendi.
Lakini mbona kila siku unakuja na kutoka, unaingia na unatoka. Kwa hiyo sijajua bado shughuli zako ambazo unafanya, afu hujawahi kuniambia chochote kuhusu kazi zako.
Cha muhimu mke wangu ni kuangalia kwamba unakula nini, unavaa nini, mahitaji yote ya ndani yanapatikana.
Ni sawa, lakini mimi sijawahi kuchukua muda kukaa na wewe hata siku moja.
Muda ukaa na mimi tutakaa mke wangu. Na tupo wote pamoja, basi muda utakosekana. Kwa hiyo tutakaa, tutaongea, tutapanga kila kitu. Kwa hiyo ni tatizo. Ni nani aliyekutuma kuchukua simu yangu? Tabia hiyo imeanza lini? Mbona mimi sichukui simu yako?
Mimi ni mke wako.
Ndio mke wangu.
Nina haki ya kushika kila kitu na napaswa kujua kila kitu kuhusu wewe. Wewe mwanaume ni muuaji.
Subiri.
Sawa eh? Wewe ni mwanaume wa ajabu sana.
Sikia. Tulia.
Wewe mwanaume, wewe ni mwanaume wa ajabu sana.
Acha kupiga kelele.
Na inawezekana.
Tuliza makelele.
Sikiliza nikwambie, siwezi kuongea taratibu.
Ongea taratibu.
Issue ni kwamba hivi siwezi. Hata baba yako na mama yako hawajui kazi unaifanya. Kumbe mali zote, nyumba, vitu vyote vilivyoko hapa ndani na vitumia mimi, kumbe ni mali ya watu, pesa za watu. Mwanaume wewe ni muuaji. Lazima niwaambie wazazi wako, kwa sababu inaonyesha kabisa wazazi hawajui chochote kuhusu wewe.
Lete simu. Hebu sikia. Unapoongea lazima ongea kwa taratibu kwanza. Unapiga makelele, unapayuka ili iweje?
Sikiliza nikwambie.
Subiri.
Kumbe ndo maana nilikuwa nakuambia kwamba nakuuliza kuhusu kazi yako, hukutaka kuniambia.
Subiri basi.
Ndio.
Nakwambia subiri. Kaa tuyazungumze taratibu.
Ukae na nani? Tena ukae mbali na mimi. Nimekwambia hivi tena ukae mbali na mimi. Maana nahisi kama nakuogopa vile. Kaa mbali na mimi. Siwezi kukuamini kwa chochote. Iko hivi, wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Wewe ni mwanaume wa ajabu.
Nimekwambia tulia. Punguza hasira.
Sikiliza nikwambie, mimi huwezi kuniambia chochote nikakuelewa. Mimi siwezi. Iko hivi, nampigia baba, najua kabisa hajui chochote kuhusu wewe. Nampigia mama yangu pamoja na baba yangu, hadi na mama yako mzazi. Inamaanisha kwamba inajulikana kabisa kwamba wewe hujui au familia yako haijui kwamba inafanya kazi.
Lete simu. Lete simu.
Sikupi simu mimi.
Innocent. Mambo vipi? Nahitaji tukutane ile sehemu tunakutanaga pale. Sawa. Alafu ile issue ya mzee, ile issue yetu na mzee Daniel tumeshindwa kuafikiana. Tutapokutana hapo basi tutaongea vizuri. Sawa? Sawa, usichelewe basi. Ah, poa.
Mambo vipi? Kwema.
Ah, kwani hali. Nimeshtuka bwana. Maana kawaida tunakutana kule, nilipopiga simu tukutane sehemu yetu. Sana nashangaa umenipigia simu hii kwako tena.
Ghafla, yani ghafla. Yani kuna mtu ambaye nilikuwa nataka kukutana naye hapa. Sasa nimeona nikupigie simu ili tuanzie hapa alafu tuendelee kwenye kwetu.
Ah, sawa sawa. Kifupi, mzee Daniel tumeshindwa kuelewana kabisa. Nimeongea naye sana sana lakini tumeshindwa kuafikiana kabisa. Hatua ya mwisho niliyofikia ni kwamba nimwambia usiku wa leo kabla ya kuja kucha awe amenipa jibu. Tofauti na hapo asije kanilaumu kwa maamuzi ambayo nitayafanya. Na ukizingatia hukumu ni kesho.
Kesho?
Kesho.
Ina maana usiku wa leo, kesho ndo hukumu.
Ndio hukumu. Hatua ya mwisho niliyofikia nimwambia kwamba kabla ya kuja kucha awe amenipa jibu. Tofauti na hapo asije kanilaumu kwa maamuzi ambayo nitayafanya.
Kwa usiku huu inabidi akupe jibu.
Anipe jibu. Sijui unanishauri vipi kwa hiyo?
Kwa ulipofikia hiyo ni kama hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kama atakuwa hajakupa jibu
Nimeonelea kama hajanipa jibu, basi nitatuma vijana wangu wakamalize shughuli.
naam. Ehe, na mimi niko na waza swala hilo hilo yani. Yaani la msingi yani kama hajakupa jibu zuri, tume vijana wako kufanya kazi yako.
Ndio. Sasa.
Kwani vijana wako kwa ngapi mpaka sasa?
Kama unavyofahamu mwenyewe. Tips zetu. Wewe unaliamini, nawaamini vijana wangu.
Mimi nakuamini kwa sababu na ndio maana nimekusikiliza kwa makini sana ulivyokuwa unanielezea, na mimi nikawa nawaza, nakuwa na wazo hilo hilo. Ila la msingi uwe makini.
Ndio. Sasa.
We kama usiku hajakupa jibu la uhakika na hajakupa jibu lolote, fanya mambo yako.
Mimi nakupenda yako tu ndugu yangu.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Au vipi?
Hamna la kufanya. Sasa nitakucheki basi kwenye simu.
Oh, haina neno.
Nikwambia kuna mtu ambaye nataka kuonana naye sasa hivi.
Ndio hiyo haina shida.
Nitaonana naye afu nitakucheki.
Poa poa.
Au sio?
Poa.
Hapo.
Mboga zilikuwa tamu sana.
Na wewe siku yake nilikwambia upike upike kama hivi.
Mimi naweza nikapika hata zaidi yako. Kwani wewe unapika umewezaje kunifunza kupika mimi nishindwe?
Haya bwana.
Ila mama, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Mbona leo baba amemaliza tukula kaondoka hata hajakaa kuongea na sisi, ana matatizo gani?
Nadhani atakuwa amechoka.
Kweli? Mbona sio kawaida yake?
Unajua tena labda story leo ana. Kaishiwa.
Ninavyomjua mimi baba yangu anaongea, lakini leo nimeshangaa mpaka hata nimeingiwa na wasiwasi.
Mimi naona story zake zimeshaenda likizo.
Labda kweli. Tuache nitoe vyombo, lakini mimi nina wasiwasi kwa sababu baba sijawahi kumuona kwenye hali ile.
Bora toa vyombo tukalala.
Mara nyingi kumaliza kula kama hivi tunapiga story, tunaongea wote nini, lakini leo naona kamaliza tu kula kaondoka.
Kaishiwa naona story ana.
Huenda.
Tunamjua babako kwa story.
Namhitaji Mr. Daniel.
Kwani akina nani?
Hapa sio polisi. Tunamhitaji Mr. Daniel. Daniel. Twende uonyeshe. Twende. Twende uonyeshe. Twende uonyeshe. Twende uonyeshe. Twende. Hey. Twende uonyeshe. Twende.
Usiende kumuua babangu.
Niache.
Usiende kumuua baba.
Niachie mguu. Niachie mguu.
Mwenzangu Mama Karen, mtindo wako sio mzuri.
Vipi?
Wewe mtoto amekunywa uji mtoto?
Amekunywa eh?
Ah. Amekunywa uji?
Kanywa vipi?
Mbona kanuna toka asubuhi ameamka hapa anamchekesha wapi kanuna?
Eti.
Hamna. Kwani amekunywa uji?
Uji kanywa.
Maziwa?
Maziwa gani?
Jamani, si unajua watoto wanapenda maziwa, kwa nini hujamwekea na maziwa?
Lakini Bakari kanywa uji muda si mrefu. Huyu bibi naye siku hizi hapana.
Halisi kwa bibi yake mzaa mama.
Eti nini mama? Unataka nini? Eh?
Halisi kwa bibi mzaa mama.
Ai, hebu kwanza kaa.
Amekunywa uji na nini?
Kanywa uji tu.
Uji? Hujamwekea maziwa?
Bado bwana.
Sasa. Kale. Mama akafanya kakupiga asubuhi, wewe umempiga mtoto kama kawaida yako.
Sasa mimi nimpigie nini jamani?
Alafu najua hii inatokana na ubize huu mpaka watoto wanatusahau wazazi wao. Kazi hizi nazo. Asante. Karen. Karen. Mwenzangu hata kama mtoto hamtaki baba, baba ni baba tu, atachangamka tu. Mami. Sawa? Mami. Sawa kuniombea, sawa? Kama kawaida yako, kazi zetu tunazifahamu.
Ni za hatari.
Mkisi kama kawaida. Mkisi.
Nikisi baba.
Huyu mtoto huyu umemfanya kitu tu. Na wewe basi usije ukalalamika. Usije ukasema oh, kambusu mwanae tu.
Mwache baba mno.
Naomba mnyeshe maziwa haraka, sawa? Bye.
Mr. Kim, unadhani unatambua vema mauaji yaliyotokea kwa Mr.
Yes.
Daniel?
Ndio natambua.
Wameuawa familia nzima kasoro binti mmoja tu. Kwa hiyo unachohitaji Sasa hisia jeuri. Amini nakwambia, amini.
Yaani hapa la msingi kae vizuri kwa sababu hapa ndugu yangu la msingi tule bata. Kwa sababu la msingi hapa ndugu yangu ni kujiachia. Nafikiri hapa sasa hivi nitakuwa na amani. Nitakuwa na amani kwa sababu kuna mzigo wangu nilikuwa nimeufikiria niingie, lakini nimeustopisha kidogo.
Sasa hivi ni kwamba unafanya mambo yako bila wasiwasi.
Kwa sababu nilikuwa namwazia yule mzee ndo shahidi ambaye ndo shahidi mkuu.
Na ndo kikwazo.
Ange ndo kikwazo kikubwa.
Unaona? Wewe sasa hivi ni kula bata tu kwenda.
Ndugu yangu ulikuwa na matata, kwa hiyo hata kazi yangu kana hisi zinaenda kwa matata matata.
Lakini sasa hivi
Yaani hapa fulu fulu
full kujiachia. Vijana hawajabakisha kitu.
Hapa unajua uko sehemu gani?
Hapana, sijui niko wapi. Kwani nyinyi akina nani?
Mimi ni daktari na huyu hapa ni mtu wa usalama, askari. Kuna tukio lilitokea pale nyumbani, mlivamiwa na majambazi. Sasa baada ya kuvamiwa na majambazi, wakawa wameua baadhi ya ndugu zako na wewe ukawa umepigwa risasi ambayo hata hivyo tunashukuru Mungu kwamba haikuingia ndani, imepata tu majeraha. Kwa hiyo nafikiri baada ya ule mshtuko ndipo ukawa umejikuta umepoteza fahamu, ukawa umeletwa hapa hospitali kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo utakuwa kwa mapumziko ili angalau tukuangalie kwa siku mbili hizi, then baada ya hapo tutajua maendeleo yako yanaendaje, tunaweza tukakuruhusu.
Kwani haiwezekani mimi saizi hivi naona kama hali yake ishakuwa nzuri. Siwezi nikaondoka naye.
Kwa sasa hivi naomba tuendelee kumwangalia kwa sababu hali yake kama unavyoona bado yupo kwenye hajapata fahamu vizuri, hajamrejea vizuri. Lakini nafikiri kwamba ndani ya siku mbili hizi wakati tunaendelea kumwangalia kwa sababu alipata mshtuko mkubwa, tutamruhusu then mtaendelea na utaratibu mwingine wa hapo.
Okay. Kwa sababu mawasiliano yapo na tutakuwa nakuja mara kwa mara kumchukua, basi hali ikiwa nzuri utaturuhusu tuondoke naye.
Ndio.
Ila inawezekana kweli risasi iliyompiga mgongoni akawa mzima kabisa hivi.
Kwa jinsi tulivyojaribu kumchunguza alivyokuja, nafikiri ni mshtuko tu akapoteza fahamu, lakini tumejaribu kupiga hata x-ray imeonyesha hakuna kitu ambacho kimekwama au kuingia katika mwili wake.
Basi daktari, sisi tunashukuru sana.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa huduma yenu na nadhani tutawasiliana. Tutakuwa tunakuja kumcheck ili tuweze kupata ruhusa kuondoka naye.
Yeah. Ndio. Basi hamna shida, ngoja niangalie kwa asubuhi mapigo yake ya moyo yakoje.
Okay.
Naomba tu nipishe kidogo ni alafu nitakupa
Tupishe kidogo. Okay, haina tatizo. Haina tatizo daktari. Haya.
dada, ngoja nikupime kidogo.
Pole sana.
Asante.
Haya ndio yatakuwa makazi yako mapya. Nadhani umeyaona. Umeyapenda?
Yaani nimepapenda, asante sana.
Pazuri. Okay. Unaweza ukashangaa ni kwa nini wamekutafutia sehemu kama hii. Kwa sababu ya usalama wako. Kwa sababu uko chini ya polisi kuanzia sasa mpaka hali yako itakavyokaa vizuri. Kingine ni kwamba usalama wa kwako ndio umefanya tukutafutie sehemu kama hii, kwa sababu kuna watu bado wakijua kama uko hai hali yako itakuwa hatarini. Isitoshe daktari kasema kadri siku zitakavyokuwa zinaenda hali yako itakuwa nzuri. Sawa, utapata nguvu kama ilivyokuwa awali.
Okay.
Pia kuna vidonge vyako kule utavimalizia.
Yaani aoga nashukuru nakumbuka nilipoviweka.
Okay. Nachoweza kusema kwamba hichi ni kitu cha muhimu sana kwako kuzingatia.
Usizurule, usitoke hata nje. Sawa? Ishia tu hapo sehemu ya kula chakula. Ikiwezekana unapiga simu wanakuletea humu chakula, sawa?
Sawa baba.
Okay. Haya, acha nikutakie siku njema ya leo. Okay.
Okay, asante.
Okay. Nadhani kitakuwa cha msingi sana mimi na wewe tukikiongea, na nahitaji utulize akili yako yote, mawazo yako yote, urudishe memori yako yote ili uweze kunijibu vizuri haya maswali nitakayokuuliza. Naomba uniambie unachokifahamu wewe, sawa? Au unachokihisi wewe kutokana na upeo wako ulionao. Tumia akili zako zote kunijibu hili. Kwa kipindi ambacho baba yako alikuwa anakaa na wewe, unahisi ni nani anaweza akawa amehusika na kifo chake? Kuna mtu yoyote ambaye unamuhisi kwamba inawezekana anahusika kwa namna moja au nyingine, au kufa kwa baba yako na mama yako kunatokana na mambo ya kibiashara, au ni ugomvi alikuwa nao, au kitu gani unachodhani kwenye akili yako kitakuwa kinahusika?
Ya, yupo naye anayehusika na hicho kifo. Ni kaka mmoja alishakuja nyumbani kama mara mbili. Anaitwa Stefan. Na mwisi huyo anaweza kuwa anahusika na kifo cha babangu.
I say, huyu Stefan ni mfanyabiashara, ni ndugu yenu, au ni mtu ambaye yukoje kwenye familia yenu?
Yaani sijajua kama ni mfanyabiashara, ila tu nilimuona nyumbani wakibishana na baba. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kumfuatilia kama alikuwa ni mfanyabiashara au nini.
Okay.
Sifahamu.
Na haukuwa na historia ya nyuma ya Stefan kwamba labda aliwahi kuwa anakuja mara kwa mara tangu zamani, au ni rafiki wa baba yako tangu zamani, au kwa macho yako mawili ndio ilikuwa mara ya kwanza na mara ya mwisho ulipomuona kwa zile siku mbili alizokuja?
Kwa macho yangu ni mara mbili tu nimemuona siku amefika pale, mara ya kwanza getini na mara pili akaja akabishana na baba. Kwa hiyo ni mara mbili tu nimemuona. Kiukweli sijui chochote juu ya hicho zaidi ya kumuona tu akibishana na baba.
Okay.
Kwa hiyo sina uzoefu naye sana kivyo.
I see. Huyo Stefani unaweza kuiona sura yake ukaitambua kama ukiiona tena sehemu nyingine?
Haswa picha yake na sura yake ipo kichwani mwangu. Nikimuona tu hivi namfahamu.
Okay. Very nice. Umenijibu vizuri sana. Nimefurahi. Na kama ni safari nadhani hii imekuwa nzuri mwanzo wake. Pia itakuwa ni kitu kizuri sana nimejianzishia mimi mwenyewe kwenye kazi yangu, pia kwa ajili ya serikali yangu, na pia kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe. Asante sana.
Okay, karibu.
Asante sana.
Asante, karibu.
Asante.
Okay.
Basi mimi naomba nikuache upumzike, nikaendelee na majukumu yangu mengine.
Okay, asante, karibu sana.
Asante sana. Okay, kama kuna lolote litatokea usisite kunipigia simu.
Usijali kaka, niko huru.
Asante. Okay.
Nani? Nani? Oh, Mr. Kim.
Yeah.
Karibu.
Makini sana eh?
Ah, ndugu yangu wewe acha.
Lakini ni vizuri. Ni vizuri kuwa makini kwa sababu usipokuwa makini wewe, hayuko mtu mwingine atakayekuwa makini zaidi yako.
Ni kweli kabisa. Karibu.
Asante. Samahani, nimekuja mara moja. Niko haraka haraka hata sikai. Hivi Stefan alikuwa na mawasiliano yote na marehemu baba yako?
Yeah, nahisi walikuwa na mawasiliano. Kwa sababu gani? Kuna kipindi baba alikuwa analalamika kwamba Mr. Stefan anakuja nyumbani bila kumpa taarifa.
Ndio.
Na yeye alionyesha kabisa kwamba walikuwa na mawasiliano, kwa sababu kama angekuwa hawana mawasiliano asingeweza kuongea kwamba anakuja nyumbani bila kumpa taarifa.
Okay. Basi ni vema sana. Katika vile vifaa vya marehemu babako ambao tulikukabidhi kule hospitali, tulikuwa tunahitaji simu kwa ajili ya kumfanyia tracking Mr. Stefan, ili jambo hili liweze kutusaidia katika upelelezi wetu. Nadhani unaweza kutusaidia simu.
Ya, haina shida.
Naomba unipatie.
Okay. Hii hapa.
Okay. Uliizima eh?
Ya, nilizima kwa sababu unajua simu ya baba ilikuwa ni ya mheshimiwa. Kwa hiyo tu usumbufu, ndio maana imezima ya.
Kweli. Okay. Ni vema sana. Basi bila shaka nadhani tutaipata namba ya Stefan. Alafu itatusaidia sisi katika kufanya upelelezi.
Ni kweli kabisa.
Basi ni kuacha upumzike. Kama kuna lolote itatokea, tafadhali naomba unipigie simu.
Haina shida bwana Kim, niko makini.
Nikutakie siku njema.
Asante na kwako pia.
Asante sana.
Ah, karibu eh.
Asante. Kuwa makini.
Usijali, niko makini.
Halo, naongea na Mr. Stefan. Okay. Mimi naitwa Mr. Kim, ni mfanyabiashara. Ila nahitaji kufanya biashara na wewe kwa sababu wewe ni mtu maarufu. Usijali, namba yako lazima mimi niweze kuipata kwa sababu nilikuwa na shida. Alafu wewe ni mtu maarufu. Mimi nadhani tutafahamiana vizuri kama tukionana uso kwa uso. Kwani wewe uko wapi? Okay, naweza kukufuata, ndio huo mtaa naujua. Tunaweza tukakutana hapo? Basi haina tatizo. Nipe kama nusu saa hivi au dakika kama 5 nitakuwa nishakuja. Okay, asante.
Halo. Mimi nishafika ile sehemu ambayo tumepatana tukutane hapo. Ah, poa poa. Usichelewe basi. Ah.
Halo, nadhani ni Mr. Stefan.
Sawa, habari yako?
Samahani, nimekuweka sana.
Ah, nimefika muda lakini sio sana. Usijali kwa hiyo.
Mimi naitwa Bwana Kim.
Ndio.
Ni mfanyabiashara tu za hapa mjini. Sijui mwenzangu biashara zako kiupana zaidi. Nafahamu ni mfanyabiashara lakini sijafahamu kiupana zaidi unadili na nini.
Ah, umeniambia mfanya biashara lakini sijajua unafanya biashara gani. Inabidi nijue unafanya biashara gani ili tujuane vizuri zaidi.
Okay. Ni biashara za mjini tu hapa ambazo watu wa mjini tunazifanya. Haziko maalum, unajua. Anyway, turudi kwenye point hapa. Point yangu kubwa ni kwamba na tatizo ambalo linanikabili na nahitaji msaada wako wewe, kwa sababu naamini kwamba miezi michache iliyopita kuna kesi ya mauaji ilikuwa inakukabili, lakini hilo tatizo naona limeisha kabisa. Sijajua kwamba ulitumia njia gani ili kulimaliza, na mimi na tatizo kama hilo nilikuwa nahitaji msaada wako.
Unajua umenishtua sana ulipotaja kesi.
Nikustua?
Umejuaje kama mimi nilikuwa na kesi?
Unajua Mr. Stefan, wewe ni mtu mkubwa, watu wengi wanakufahamu, Alafu isitoshe mtu yoyote mwenye jina akifanya kitu chochote kidogo lazima kitajulikana kwenye magazeti, watu watakizungumza sana. Tuachane na hayo. Sijui utaweza kunisaidiaje, maanake najua kuna ngazi ulipitia mpaka ukafuta hii kesi. Niko tayari hata kukulipa. Na nilikuwa naomba msaada wako.
Unajua pesa ndio kila kitu. Unapokuwa na pesa hamna kinachoshindikana. Kwa hiyo cha muhimu jipange. Pesa inapopatikana basi mambo mengine yote yanawezekana.
Okay, nimekuelewa sana. Basi haina shida kwa sababu tunazo contact mimi na wewe, tutawasiliana. Niachie siku mbili tatu nijipange, afu nitakutafuta ili tuweze kuliongelea swala hili jinsi ya kulitatua. Linanisumbua sana.
Haina shida.
Okay. Asante sana.
Hebu haya tulioongea yabakie hapa hapa.
Na
Mimi sitaki kumwambia mtu mwingine yoyote. Tofauti na hapo utakuwa umeharibu kila kitu.
Mr. Stefan, usijali. Nafahamu madhara yake. Na nafahamu kwa nini issue hii, ndio maana nimekuja ili tuongee mimi na wewe kipembeni. Kwa hiyo nikutoe woga tu. Usijali. Asante sana. Asante.
Oh, Mr. Kim.
Niambie bosi.
Safi, habari bwana.
Salama tu.
Vipi umefikia hatua gani ya kuhusu kifo cha Mr. Daniel?
Sio mbaya sana.
Mhm.
Nimefikia hatua nzuri tu.
Yep.
Si unajua mwanzo ni mgumu, ila kidogo nimeanza kuona mwanga.
Sawa sawa. Mhm.
Nilipokutana na binti, nilipoongea naye, kanigea maelezo fulani, nadhani atakuwa msaada mkubwa kwangu.
Mhm.
Kwa hiyo nategemea mambo yanaweza kuwa mazuri. Isitoshe kanipatia simu aliyokuwa anatumia mzee.
Mhm.
Itanisaidia sana katika mawasiliano na kujua waliomuua, taanzia wapi kukutana nao.
Mhm. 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 Basi nakutakia kila la heri.
Ndio.
Hatua utakayokwama basi ukipaswa utanijulisha kinachoendelea.
Ndio.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana. Pia hii inatimiza wajibu wangu.
Mm.
Isitoshe kila hatua nitakayofikia.
Wazi kiasi gani mimi ninaumia. Siwezi nikaona watu wanaendelea tu kutembea kula lala wakati wamesababisha kifo cha wazazi wangu. Lazima nifanye malipizi.
Wewe utaweza kufanya malipizi ukiwa peke yako?
Mr. Kim, naweza. Na ndio maana unaona niko hivi.
Sikia nikwambie kitu. Usifanye kitu chochote kwa sababu unaweza ukaharibu upelelezi ambao nishauanza. Kuna kitu ambacho nishakianza kukifanya kwa Mr. Stefan na wewe unaweza ukakiharibu. Sasa nachoweza kukuambia kitu kimoja. Naomba utulie kabisa. Halafu isitoshe, ukiweza kumuua mtu yoyote anayehusika na tukio la baba yako, utapoteza ushahidi. Hawa watu wanatakiwa wakamatwe. Sawa? Wapelekwe mahakamani. Sheria ifuate mkondo wake. Sawa? Halafu maamuzi yatakayochukuliwa na serikali, wewe utaridhika nayo. Kwa sababu serikali huwa haikosei. Iko sawa na iko kwa ajili ya kutetea watu kama nyinyi.
Okay, sawa Mr. Kim, nimekuelewa. Lakini tambua kwenye hii kesi nzima babangu hayuko Mr. Stefan peke yake. Yuko na wenzie, na wale wenzie ndio waliowatuma kuja kufanya mauaji nyumbani kwetu. Wote nawafahamu.
Una uhakika unawafahamu wote?
Wote nawafahamu.
Okay. Ina maana hata leo hii uko tayari kwenda kunionyesha?
Na hata ukiniambia sasa hivi nikupeleke, nakupeleka mahali walipo.
Kwa nini ulikuwa unajua haya yote muda mrefu kuniambia?
Mr. Kim, hii yote nilikuwa nataka nifanye kazi kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Huwezi jua na uchungu kiasi gani.
Okay. Nakuomba nikusikize. Lakini peke yako. Swala hili lishakuwa chini ya serikali na muda wote serikali. Haina shida. Wewe tulia, relax. Zingatia maelezo niliyokuambia. Kesho mapema nitakupitia hapo unichukue ili tuanze hilo zoezi. Nataka ukanionyeshe nipate kuwafahamu tu. Sawa?
Sawa, haina shida.
Ila naomba uwe makini. Next time utakumbuka. Sawa? Sawa.
Sawa, haina shida.
Haina shida.
Hamna sijaona. Halo, halo. Please come. Samahani kwa usumbufu eh.
Hamna shida, niambie.
Vipi una mtu pale? Aidha unamsubiri mtu?
Bado sina mtu yote, nenda tu.
Basi unajua kuna baraka zingine Mwenyezi Mungu anazitoa papo kwa papo. Eh? Sasa mimi kiufupi nimefurahi sana kukuona na pia nashukuru kwa kusikiza wito wetu kufika hapa. Tafadhali nakuomba tunaweza tukajumuika wote tukakaa pamoja labda tukazungumza.
Asante, ila naenda toilet.
Oh, okay. Lakini amekwambia anaenda toilet. Wewe vipi bwana? Sasa usijali, huyu pacha usijali.
Unakuwa mnashinda kuelewana nyinyi.
Sasa angalau kama umeenda toilet ili nikuamini, basi unaweza kuniachia hata kisi mara moja tafadhali.
Sawa, haina shida, lakini sio peke yako, wote wawili.